Yes, karibu katika dimba la Uhuru Stadium ambapo muda si mrefu tutaenda kushuhudia kinachoenda kutokea hapa. Ni Simba dhidi ya Namungo kutoka kule Lindi. Wamekuja kuzitafuta alama na Simba wapo tayari kuzitafuta alama. Walizipoteza kwa mtani alama tatu na kipigo kikubwa kilichopelekea kocha Oliveira Robertinho kuondolewa katika kikosi hiko pamoja na kocha wa viungo Mburundi yule naye akapata safari ya kuelekea kwao. Sasa leo ni siku ambayo Simba anakuja kulipa machungu ama anakuja kulipiza kisasi. Yoyote aliyo mbele yake anamlipiza kisasi. Hapa ni Uhuru Stadium kama unavyoona, watu si wengi katika dimba hili wanaweza kuingia. Hatujui kwa nini ama amegomea mchezo mashabiki kuja kuangalia ama inakuwaje. Ngoja tupate kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba ambao wamewasili katika dimba hili la uwanja wa Uhuru. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo poa ndugu yangu.
Wema.
Kama kawaida.
Uzima mzee.
Tumshukuru Mungu.
Bwana, leo mnaonekana mpo kwa uchache sana katika dimba. Nini shida?
Ni kweli tupo kama unavyoona mashabiki wengi wamenyongea na mioyo yao kila mtu, baadhi ya watu wengine imekuwa kidogo ina sita hata pia kufika katika uwanja huu wa Uhuru siku ya leo. Mi nasema kwamba ni mapito hayo yashapita, sisi tunaangalia mbele, hatuangalii tena ya nyuma. Hayo yashapita kwetu sisi.
Kutokuwa kwa mashabiki siku ya leo mpaka sasa hivi inavyoonekana ni saa 8 hii. Bado masaa 2 mchezo uendelee kupigwa. Haijawahi kutokea Simba mpaka muda huu uwanjani panaonekana hakuna mtu. Je, shida ni nini? Ni kipigo cha Yanga ndio kinasababisha yote?
Kidonda ni kikubwa. Kidonda ni kikubwa. Yaani haijawahi kutokea kwa Simba Sports Club kwa matokeo ambayo yalotokea kwa mtani kunipiga mimi goli 5. Yaani ni sawasawa ni mwanamke ambaye nisiseme sana, ni kitu ambacho
Shida nini leo? Hata jezi hujavaa.
Siwezi kuvaa jezi. Jezi nimewakilisha kwamba nembo hii pia ni jezi. Leo nimekuja kiraia tu.
Mchezo uliopita tulikuona umevaa nguo fulu nyekundu na nyeupe. Leo shida nini?
Leo yani kuja kwangu mimi taifa, nimekuja kama mshabiki mzalendo ambaye naipenda timu yangu Simba Sports Club. Kufungwa ni kawaida kwa sababu timu nyingi kubwa ambazo zinafungwa za Ulaya hapa hapa nyumbani kwetu, kwani hata mtani alifungwa na nani? Na EF. Kawaida, japokuwa ni goli 2-1. Klabu nyingi zinafungwa Afrika. Sembuse Simba. Simba unafungwa na pia na wao pia atakuja kufungwa, hata kama sio mimi basi watakuja kufungwa na watu wengine.
Mashabiki wameonekana sana kupiga kelele Mangungu aondoke katika kiti kile cha wenyekiti. Shida ni nini hasa mpaka Mangungu mnamkataa katika bodi?
Siku zote tunasema kwamba mashabiki wa Simba mpaka dakika hii bado hatuamini kwamba ni kitu gani ambacho kinatufanya sisi mashabiki au timu yetu haipo sawa na si mashabiki hatupo sawa, ni kitu gani ili tuweze kuamini katika klabu ya Simba. Kuna baadhi ya watu wana uchumi wa Simba Sports Club na wao wapo. Kwa hiyo sisi kama si mashabiki hatuelewi. Benchi la ufundi ndio linafahamu kwamba ni kitu gani ambacho takiwa wao wakifanye ili sisi mashabiki tuweze kupata radha, tuweze kupata raha, ili hata tunapokuwa tunakuja kucheki game, tunacheki game kwa nguvu moja, kwa moyo mmoja, kwa ushikamano.
Hivi leo ikatokea Simba akapoteza tena mchezo, unahisi kutakuwa na hali gani nje ya uwanja?
Mimi nasema kwamba ni mchezo pia. Huo ni mchezo, patakuwa hapo sasa patakuwa kuna kitu zaidi. Hii panatakiwa pafanyiwe ile operation kwamba ni kitu gani kiangaliwe. Itakapogundulika kuna sababu ambayo maalum inaonekana upande wa wachezaji au upande wa viongozi au upande tofauti, upande wote tule, basi inabidi hatua kali zichukuliwe.
Bwana, sisi tukushukuru sana, kutakia mchezo mwema.
Nashukuru sana ise.
Asante sana.
Mimi nikiwa mjukuu wa Mzee Majuto kutoka pale Tanga, tumewasili katika uwanja wa Uhuru Benjamin Mkapa. Tupo hapa, tupo na Simba yetu Sports Club. Mashabiki nguvu moja.